Kuna mmoja kakatwa masikio katika hao, waliyadhu billah, ala tuhifadhi na vizazi vyetu, mabaradhuli. Na huyu wallahi ni mtu ambaye jamii inapaswa kulani kwa vitendo mambo yake. Anajitangaza wazi, anajifakharisha, anataja yale mambo. Hata alipokatwa masikio anasema kilichokatwa ni sikio, kiuno bado kipo na kazi itafanyika. Watu lilasaf wanakwenda wanamkodi, ima kuwatukania watu au kuwashambulia watu, au basi ni fahari tu. Wamepita mabaradhuli kabla yake, walikuwa na ubaradhuli wao, wana aina fulani ya haya na heshima. Hakuna aliyejitangaza, hakuna aliyejinadi, hakuna aliyejitapa. Lakini huyu anafanya yote, anatuvua nguo sote. Zanzibar imefika hivi, Zanzibar kuna hali hii, Zanzibar kumbe ndivyo ilivyo. Anasema kilichokatwa ni sikio, lakini bado kiuno anacho, watafanya kazi. Sasa hii ni tazyilu al-amalu al-batil, kuyapamba shetani matendo maovu, watu wanayaona ni mema.
Assalamu alaikum jamani, hamjambo? Vipi hali zenu? Haya, nataka nimjibu huyu Sheikh Makame leo. We Sheikh Makame, kwanza nakwambia unikome, ushike adabu yako. Kama adabu unajua inavyoshikwa, nakwambia mimi ushike adabu yako, umenifahamu? Tena unikome, kama hujui kukoma, ukakome kwa wake zako, unawafunua ukawa unawatomba na kuwakojolea, umenifahamu? Hilo la kwanza. Jengine, mimi labda nikwambie kitu. Sisi au mimi au yoyote aliyokuwa kama mimi hatukupenda kuwa hivi, umenifahamu? Wala hatukuzaliwa tukiwa hivi, umenifahamu? Sijui wala habari ya kuwa sijui nakizungumza kiuno changu ndo nimejaliwa, majaliwa yangu ndo Mungu alivyoniumba. We kama unaweza kuniumbua niumbue, lakini Mungu aliyeniumba ndo atakayeniumbua. We huna uwezo kuniumbua. Halafu kitu kingine, oh, Mau Sina ntutia aibu, nimezaliwa na wewe eti umenizaa, unajua machungu yangu mie, nakaa kwako nakula kwako, ukome. Umenifahamu? Kama unajua kukoma ukome, kumaanina we mwana kumamamayo kuma ipitayo kivuma upande shaba upande chuma. Umenifahamu? We shehe katika mashehe, we shehe, kama wewe shehe kweli hujui wajibu wako, mimi kama nimekosea wajibu wako ni nini? Ni kukaa ukanitangaza ukanizungumza kwa mabaya? Ndio Mtume alivyokuwa akifanya hivyo. Hebu tuambie, tupe aya au hadithi Mtume alikuwa akizungumza maswala kama hayo. Hebu tupe kidogo tujue. Usizani sisi hatujasoma, sisi wenyewe pia tumesoma Qur'ani, tunaijua vizuri. Nimesoma Qur'ani naijua vizuri sana, juzuu 30 nimezimaliza, nimehifadhi juzuu 15 na vitabu vingine nimesoma. Sijui umenielewa? Wewe huna uwezo wa kuniongoa mimi, umenifahamu? Kama binadamu yoyote angekuwa na uwezo wa kumwongoa kiumbe mwenziwe, Mtume angemuongoa ami yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ami yake angemuongoa. Kwani sisi tunapenda kwa hivi? Hatupendi, lakini ndio mitihani ishatukuta, tunafanyaje? Na siku zote unaniona mimi tu au wengine huwaoni? Unakaa ukisema yeye mimi najitangaza, uliwahi kuniona mnashika mabango nikajitangaza kuma mama yoye? Unachokitafuta utakipata shehe wewe, umenifahamu? Alafu kanisomee hiyo halbadili uone kama itanipata. Mashehe waongo wa siku hizi, mashehe wanafiki, hamuna lolote eh? Mnajifanya mnafuata mambo ya Mtume. Mtume hakufa tajiri, Mtume kafa maskini. Kuna shehe leo alikuwa maskini? Shehe wote wana magari, wana majumba mazuri. Shehe ukimwita tu njoo nisomee Qur'ani anakwambia 200,000. 200,000 bado kuna mbuzi anatakiwa achinjwe, kuna chakula cha mchana mwekee, kuna cha asubuhi. Nye mashehe, katika mashehe nye mashehe ukome, nakwambia tena, nakwambia ukome. Kama unajua kukoma ukome, mwana kumamamayo wewe, umenifahamu? Unakaa kwenye mambar unanizungumza, oh, eti kuna barazuli mmoja. Kwanza ushika adabu yako kunita barazuli. Barazuli baba yako alioshindwa kumtia mama yako mboo vizuri, akakuzaa wewe ukawa unazungumza maneno mazuri, umenifahamu? Manake Huwezi kumjua mwanga bila kuwa mnawanga pamoja. Huwezi kumjua malaya bila ya kujua ule umalaya wake. Ushamtoba ndo unaujua malaya wake. Hayo kama unaniita barazuli itakuwa wewe basha wangu. Sijui umenielewa? Kama unaniita barazuli itakuwa wewe ni basha wangu. Hukuona maneno ya kuzungumza? Mimi nilipenda kwa hivi. Nani anopenda? Au kuna mtoto gani anazaliwa kuwa msenge? Au kuna mtoto gani anazaliwa kuwa huyu mvuta bangi au huyu mlevi? Nani anazaliwa hivyo? Haya mambo yote tunakuta duniani. Kila siku mnazungumza au huyu barazuli, huyu shoga, huyu. Mbona wale wafanyaji hamwasemi? Hebu jaribu kutafuta mashoga kama 10, muulize wewe alikuharibu nani? Wewe alikuharibu nani? Wewe alikuharibu nani? Sote tumeharibiwa, hatukuwa hivi sisi. Umenielewa? Na katika hao mashoga 10 utakaowakamata ukawauliza wewe kakuharibu nani, wewe kakuharibu nani, atakwambia mimi nimeharibiwa na kiongozi, mimi nimeharibiwa na shehe, mimi nimeharibiwa na padri. Mwingine atakwambia mimi nimeharibiwa na mjomba wangu, mwingine atakwambia mimi nimeharibiwa na babangu, mwingine kaharibiwa na babake mdogo, mwingine kaharibiwa tuition. Ili mradi utakuta changamoto nyingi. Kwa nini zile changamoto ambazo hawa mpaka wakafikia kuwa hivi hamuzitatui? Mnawaona hawa mashoga tu. Ukome, nakwambia ukome. Umenifahamu? Sikupenda mimi kuishi hivi, ndio Mungu kashanijalia. Huna uwezo wa kuniongoa, huna uwezo wa kuniongoa, utaishia hivyo kunisema vibaya basi. Na jukumu lako kama unamwona Muislamu mwenzako anapotea, ni nini wajibu wako? Ni nini jukumu lako? Kesho kwa Mungu utakuwa masul. Umenifahamu? Utaulizwa wewe. Ndo yalomkuta Nabii Yunus alomezwa na chewa, anakimbia umati wake kwa sababu waovu, akaamua kuukimbia. Kilichomkuta ni nini? Usizani sisi hatujasoma, tumesoma. Umenifahamu? Tumesoma na dini tunaijua vizuri, tunaijua dini vizuri haswa. Ni mitihani tu ambayo Mungu kashatupa basi, na tumeipokea na hatujakata tamaa. Wewe unokaa hapo kwenye memba unajiona wewe shehe, kesho yako unaijua? Kizazi chako unakijua kitakuwaje? Eh? Kwa nini hamwazungumzii wale wafanyaji? Kwa nini hamwazungumzii wale waharibifu? Kila siku ukiingia katika mitandao, ukiingia katika taarifa za habari, ukiingia katika sijui kusikiliza mawio, utasikia tu mtoto kabakwa, huyu kalawitiwa. Wazazi wanalia vilio vya kukatika machango, hamwone huruma. Na wafanyaji hawakamatwi, na hata akikamatwa atakamatwa wale walikuwa wadhaifu tu, walikuwa hawana pesa. Kuna mtoto wa Binti Saidi tu hapo mtaani kwetu, animbaka mtoto watu akalala naye mpaka asubuhi, wametoa milioni 6 madema hapo, kaachiwa. Umenifahamu? Wale kwa wana pesa ndo anakwenda zao ndani. Ukimwona mwenye pesa akaenda zake ndani, ujue hiyo kesi imeshindikizwa na kiongozi, kwa sababu ndo ana nguvu ya kusema eka ndani, anaekwa. Lakini ukifuatilia waharibifu ni kina nani? Sisi tunapenda kuharibika. Nani anapenda kuharibika? Kila siku bara huko, kila siku wabakaji, huyu kalawitiwa, huyu kafanywaje, huyu kafanywaje. Hamunyaoni, hamuzungumzi. Kuna baadhi ya viongozi wanasema hasa hawa wanaoharibu wanajisiwe, sheria hazipitishwi. Kwa nini? Wewe ujiulizi. Waharibifu ni wengi, sisi hatukupenda kuharibika, yanatukuta tu. Hebu vaa kiatu changu kivae wewe uone machungu yake, au kwa wewe halijakufika, na usiombe yakufike, uyasikie tu kwa mwenzio, chekelea ya mwenzio, yaombe ya mwenzako yamfike. Yakikukuta wewe ndio utaijua, wala utasimama ukazungumza chochote. Nyamaza. Tena huyu shehe namwambia tena anyamaze. Umenifahamu? Hajui wazazi wetu wanapitia machungu mangapi, hawajui wazazi wetu wanapitia magumu mangapi. Kitu kikishaharibiwa hakitengenei tena, hata ukikitengeneza. Simu yangu hii hapa nimenunua si zamani, juzi tu, mpya hii. Ikianza kuharibika tu, nikipeleka kwa fundi, akianza kuitengeneza tu, haitokuwa mpya tena. Kwa sababu gani? Tayari imeshaharibika. Ukiangalia watoto wangapi leo wanaharibiwa, watoto wangapi leo wanalawitiwa, eh? Unafikiri mtoto yule kishalawitiwa, mwisho wake unakuwaje? Eh? Mnajiuliza haya, wanaofanya vitendo hivi wako wapi? Wazazi wanalia, naona kwenye mitandao kila siku. Unafikiri wanapenda wazazi wao watoto wao kuharibiwa? Yanawakuta tu. Eti leo shehe anakaa, we wajibu wako shehe hujui. Yaani mashehe wangekuwa wanafata nyanja za Mtume, hakuna mtu angeharibika. Mashehe wa leo wanafiki, eh? Wanaona kila siku vitendo vya kikatili vinafanyika, watoto wanaharibiwa, watoto wananajisiwa, kimya.
Kimya, wamenyamaza. Umenifahamu? Mkuu wa mkoa huyo Kitwana, kuna kipindi alizungumza atawapima wanaume wote. Lilifanyika lile zoezi? Hebu nijibiwe kwanza ile swali. Lilifanyika? Kimya, kafumbwa mdomo, hakuna zoezi lilifanyika. Akapime wanaume, yani mwanamume akakae tena inamisha apimwe, huyu anafanya huyu hafanyi. Limeshindikana. Wafanyaji ni nyinyi wenyewe. Sisi wafanywaji sawa, hatukati tushaharibiwa, tunafanyaje? Wewe kama kitu unakiona kimeharibika, kitengeneze. Sio unakaa kwenye mamparo unaanza kuzungumza mambo yasiyokuwa na maana. Anajisifu na kiuno, kiuno ninacho kweli wala si uongo, ndio majaliwa yangu, ndio nilivyojaliwa. Kiuno ninacho kweli, nimewashinda hata wake zako. Kama una wake, kama una mke, nimemshinda hata huyo mke unamchoko wa kila siku kwa unamkojolea. Hana kiuno kama changu. Ndio majaliwa yangu, nimejaliwa. Utafanya nini? Nikikate? Nikikate? Siwezi kukikata, ndio maumbile yangu Mungu alivyonijalia. Unachoyo tena, nakwambia waishe ukome. Umenifahamu? Nimesoma juzuu 30, nimehifadhi juzuu 15, vitabu ninavijua vizuri. Umenifahamu? Yaani nimesoma, hakuna mtume alokuwa kama wewe. Umenifahamu? Laiti kama ungekuwa unafuata nyanja za mtume, sote tungeongoka. Unakaa kwenye member unanizungumza vibaya, kuna barazuli mmoja. Kwanza wewe unaniita barazuli, ushaye kunifira mie? Unaujua barazuli wangu? Unaniita msenge, ushaye kunifira mie? Unakaa kwenye member eti unawapotosha watu, unazungumza mambo yasiyokuwa na maana. Wewe wajibu wako hujui, mimi ndo nishapotea. Wajibu wako ni nini kwangu mie? Unashindwa kunitafuta. Unashindwa kunitafuta ukaniongoza kwenye hiyo njia iliyonyoka. Unashindwa kunitafuta. Wangapi watoto wanapotea? Mbona hamfanyi darsa, hamfanyi mkaeka shura, mkasema hawa wanapotea, wanaharibiwa, hebu tuwafuatilie. Vipi tunaweza kuwaongoa? Kwa nini hamfanyi hayo? Mnakaa eti mnazungumza vibaya. Tena antutia aibu, nakutia aibu, nimezaliwa na wewe. Nakula chako. Unanilea mie wewe. Nakaa kwako. Aibu hiyo nakuingia vipi? Unatutia aibu Wazanzibari wenzio, ushike adabu yako nakwambia tena. Anokutia aibu mama yako alienda kupanuka kuma hospitali akakutoa wewe. Nyakanga mmoja wewe. Eti mtu nakaa shehe mzima unakaa unazungumza mambo yasiyokuwa na maana, yale yenye maana huyazungumzi. Kila siku watoto wanaharibiwa, watu wanauza unga, jamii inapotea. Kwa nini hamzungumzi? Kila siku ushoga, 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 ushoga. Kuna shoga mmoja, kuna barazuli mmoja. Huyo barazuli kawa mwenyewe barazuli bila kufanyiwa barazuli. Kawa mwenyewe. Hakuna anozaliwa barazuli, sote tumezaliwa wazima. Wale wafanyaji hamuwaoni, wanaonekana walofanyiwa. Ndani mwako kukiwa na panya na haribu vitu, utadili na nani? Leo panya hapa kadokoa kidogo kaharibu, kacha na shuka, kesho anchana kanga, kesho ankula dira, kesho ankula hiki. Utasema dira, uviondoe vitu vyangu? Hapa pana panya na viondoa vitu vyangu anaweka juu juu, panya afiki. Kama unataka kudili na msenge, dili na hao mabasha, dili na panya, maana panya ndo wanoharibu. Hebu watafuteni wale waharibifu. Mimi nakwambia tafuta waharibifu ni kina nani, uone sehemu yoyote ambayo hakuna jogoo, hakuna kuku anaweza kutaga. Jogoo ndo anosababisha mpaka pakawa na matawi mengi ya kuku. Maana leo kapanda hapa, kesho ampanda hapa na ampanda hapa, na kila anapopanda anatia mayai. Maana ya mayai mwisho wake anafanyaje? Yanachipua. Vinakuja vifaranga, wanazidi kuongezeka. Wewe jiulize, huyu msenge bila kuweko basha atakuwaje msenge? Bila kuweko basha atakuwaje msenge? Hebu jaribuni kudili na hawa mabasha, jaribuni kudili na hawa wanaoharibu. Kuna baadhi ya viongozi bungeni wanasema wanaoharibu wanajisiwe, haipiti sheria kwa sababu uharibifu ni wengi, na ukiangalia kati hao hao viongozi wengine ndio wanaofanya masuala hayo, unawafanyaje? Na siku zote mtazungumzia tu hawa wadogo wadogo, makapupu, wasiokuwa na vyeo, wasiokuwa na madaraka. Hawa wajua wanaofanya hasa haya masuala hamwafiki wala hamwazungumzi. Maanake ukiwazungumza tu tayari unawekwa ndani, umemkashifu, umemdhalilisha. Ukinizungumza mimi, watu wanakupa sifa. Kazungumza Mau Zinde, kazungumza msenge. Mimi si msenge. Maanake mpaka unaniita mimi barazuli tayari wewe ushanifira. Maanake unaujua leo barazuli wangu. Itakuwa mkundu wangu unaujua, ndio maana ukaniita barazuli msenge wewe. Eti shehe mzima unakaa unasimama unatoa mawaidha ya eti Mau anajisifia anakakatwa mashikio tu, kiuno kiko pale pale. Kiuno ninacho kweli.
Na huyu alitumisha nkate mashikio, pengine anataka cheo. Kama na mganga wake atafute mashikio ya Hamisi alioshindikana, ndo nkaja nkakatwa mie. Unajuaje? Unyamaze nakwambia we shehe. Tukiamua kutajana hapa, uso wako pa kuweka huna. Tunajuana kwa vilemba. Hakuna mwanga asomjua mwanga mwenziwe, maana tunakutana viringeni. Tena nakwambiaje, unyamaze. Umenifahamu? Mtume hakuwa hivyo. Kama wewe ni shehe unafuata nyayo za mtume, mtume hakuwa hivyo. Shehe Makame, Shehe Makame. Choo kimekubana, mkeo hana nini kama hichi. Shehe Makame, Shehe Makame, we Shehe Makame, kiuno kama hichi mkeo hana. Shehe Makame. Choo kimekutawala sasa, utaisoma na kuidurusu. Soma yatafuta utayapata.